يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال أيضا سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي رسول الله، شر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، يقول سبحانه وتعالى: أفمن أسس بنيانه على التقوى من الله ورضوان خير أم من أسس بنيانه على شفا جرف هار فانهار به في نار جهنم والله لا يهدي القوم الظالمين. Ndugu zangu Waislamu, leo biidhnillah tutastafidi na hii aya al-azima, aya ambayo inapatikana katika surati Tauba. Ndugu zangu katika iman, katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala al-dhahira ni kutujalia sisi kuwa ni Waislamu, lakini vile vile ni kujalia kundi kubwa wasiokuwa Waislamu kuingia katika dini hii ya haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini la kusikitisha, wengi katika Waislamu wamekosa kuthibitisha Uislamu wao juu ya itikadi ya sawasawa ambayo sheria ya Uislamu imeamrisha kwamba Waislamu wafate itikadi hiyo. Na ndiyo maana Imamu Saadi rahimahullahu ta'ala anasema: i'lamu hudita anna afdala alminani ilmun yuzilu ash-shakka 'anka wad-daran wa yukshifu al-haqqa lidhi al-qulub wa yusilu al-'abda ila al-matlub. Al-Imam Saadi rahimahullahu ta'ala anasema, tambua ewe Muislamu, katika fadla au neema bora kabisa ni mtu kuwa na elimu ambayo itamuondolea shubuhat. Ashaka hiya shubuhat, lakini vile vile itamuondolea ashahwa, matamanio ya nafsi ambayo yanaweza yakapelekea kuchafua moyo wake na kuchafua dini yake ya Uislamu. Na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala akatutaka sisi Waislamu tuwe na msingi madhubuti ambao utaweza Utaweza kutusaidia na kuhakikisha na kuthibitisha itikadi iliyokuwa sawasawa pale ambapo Muislamu atapokuwa amejifunza dini yake ya Uislamu katika njia sawasawa. Na ndiyo maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, afaman assasa bunyanahu ala taqwa min Allahi wa ridwanin khairun amman assasa bunyanahu ala shafa jurufin har. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hivi, yule ambaye amejenga msingi wake wa kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala na juu ya radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, hili jambo si ndio kheri? Amman assasa bunyanahu ala shafa jurufin har, au yule ambaye amejenga msingi wake katika mabonde ya miporomoko ya mito ambayo mito hiyo inaweza ikampeleka katika moto wa Jahannam. Bila shaka msingi wa kwanza ndiyo kheri. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea msingi huu, msingi wa elimu ya kisheria, ili Muislamu aweze kutoka katika shubuha mbalimbali, kwa sababu miongoni mwa njia ambazo zinazotumika katika watu kuwaingiza katika shubhat na shahwa, moja katika mambo ni ad-da'watu ila al-wahda, watu kulingania leo dawa ya umoja. Ukitazama katika sura yake ni jambo la sawa, lakini watu hawakusudii huko. Leo mathalan wengi katika Waislamu ambao wapo katika Ahlu Sunna wal Jamaa, tunaona wengi wanaingia katika mapote ambayo yalipotoka. Wengi wanaingia katika mapote ya Rafidha, wengine wanaingia kwa Makadiani na vile vile Ibadhia na mapote mengine ambayo mapote haya yamepotea. Na mapote haya yamekuwa yakiwasema vibaya Ahlu Sunna wal Jamaa, lakini wao wanapita katika misingi hii, da'watu ila alwahda. Wao wakikaa wanasema kwamba sisi Waislamu wote tuwe ni kitu kimoja, hali ya kuwa dawa yao inakwenda tofauti na misingi ya Uislamu wa sawasawa. Na tunashuhudia mapote haya yanavyowatukana masahaba wakina Umar, wakina Uthman, wakina Mama Aisha, lakini wakina Ali bin Abi Talib. Mapote haya yanawatukana, lakini kwa uhodari wa kuzungumza na watu wakidhania kwamba ni ilmu, kwa sababu ya kukosa misingi madhubuti ya dini yao, wengi katika jamaa zetu wameondoka na shubuhati hizi na kujikuta wakienda katika mapote hayo na kupotea. Sasa ndugu zangu katika imani, huo ni katika msingi, katika njia ambazo wanazitumia da'watu ila alwahda. Lakini vile vile ipo leo da'wa ambayo inayotumika, da'watu ila alafkar, dawa ya kifikra au huria, kwamba watu wana uhuru wa kuzungumza, tupeane udhuru, tusisemane katika yale ambayo ya batili wanayoyasema, sisi tukae kimya tusiyaseme haya, kwa sababu ndani yake wanapitisha da'wa kama hizi. Sasa ndugu zangu katika iman, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatupa muongozo na akatutaka Waislamu pale aliposema kwamba ni wajibu juu ya kila Muislamu kujifunza elimu ya kisheria.
Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa fursa sisi ya kuwa ni Waislamu na tupo katika njia hii ya sawa ya Ahlus Sunna wal Jamaa ambayo iliyokuwa sambamba na Qur'an. Lakini na wale ambao walioingia katika Uislamu, watu wasibweteke, wausome Uislamu wao ili isiwe sababu ya watu kuwatoa katika nje ya mstari uliokuwa sawa sawa. Ndugu zangu katika imani, wengi jambo la kupupia la kutafuta elimu ya kisheria ni jambo ambalo wengi wanalidharau na kulipuuza kwa sababu mbalimbali, ima sababu za kimaisha, ima wengine ni sababu ya nafasi zao na vyeo vyao na elimu zao za kidunia, hali ngumu za maisha, wengine wanatoa sababu kama hizo. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupigia mfano na kutuonyesha wale watu waliokuwa na hadhi namna gani walipupia jambo hili la ilmu ya kisheria. Allah Subhanahu wa Ta'ala pale alipokuwa akisimulia kisa cha Nabii Musa alayhi salam na Khidri, Nabii Musa anasema, qala lahu Musa hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushda. Nabii Musa anamwambia Khidri, je, nisikufuate unielimishe elimu yenye muongozo? Huyu nabii wa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ni katika manabii watano ambao hawa ni watu bora kuliko watu wengine duniani, lakini pamoja na hadhi waliokuwa nayo, cheo alichokuwa nacho, lakini alifunga safari. Si kwamba alifata, alifunga safari kwenda kuitafuta ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ndugu zangu katika imani, Qur'ani inatupigia mifano kama hii, na sisi kwetu tunatakiwa tuifuate. Lakini jambo jingine ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelezea au ametufundisha leo katika jamii yetu, kundi kubwa hasa nchini kwetu, kundi kubwa la wakina mama, mama zetu, dada zetu, wake zetu, watoto zetu, elimu hii hatujawapa kipaumbele katika kuisoma elimu hii ya kisheria, bali leo watu wengi wamekuwa wakiwapeleka watoto zao katika ufundi cherehani, katika kusomea ualimu wa kindergarten, katika kusomea mambo ya nursing. Wale waliosomea udaktari magaina wamekuwa wengi, na Waislamu wakisema ndio tunataka hivi, ni elimu ya sawa, lakini huu ndio msingi ambao baada ya kufa utaulizwa maswali: man rabbuka, ma dinuka, man nabiyuka. Haya ndiyo maswali ambayo utaulizwa. Sasa wengi katika wazazi, watoto wao wa kike au wake zao hawakuona umuhimu wa kuisoma dini yao hii ya Kiislamu. Sasa yanasemwa maneno al-ummu madrasa, kwamba mama ndiyo madrasa, au Waswahili wanasema asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Sasa kama hawa wanawake hawa hawana elimu ya kumtambua Mola wao, huko nyumbani wewe huyo mke wako utaishi naye maisha gani? Na ndiyo maana leo wanawake wengi wamejazwa fikra za ajabu. Leo tunaona wanawake wengi wanakataa kuolewa.
Akiwa na miaka 20, 19, 17, 22 anakwambia bado mdogo, na mzazi analisapoti hilo. Wanawake wanakataa kuzaa watoto wengi. Leo wanawake wengi wamekuwa masingo madha. Hii ni kwa sababu ya kukosa mafundisho sahihi ya Uislamu. Sasa wameletewa fikra hizo, ndio leo wanawake majasiri, malkia wa nguvu, wanawake na maendeleo. Haya ndiyo mambo ambayo kwa sababu sisi tumekosa kuwahengahenga na kuwasukuma, sasa wametokea watu wengine na kuwavisha fikra kama hizi. Familia zimekuwa hazina wasimamizi wa sawasawa. Kila mmoja leo ukimuuliza hapa juu ya namna anavyoamiliana na mke wake nyumbani, kila mmoja atakwambia ni matatizo. Lakini kwa sababu gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema katika yale mafungu manne, chagua mwanamke mwenye dini. Sasa hawezi kuwa na dini kama hana elimu ya kisheria. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema jaat imra'atun ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam faqalat ya rasul Allah dhahaba ar-rijal bihadithik, ewe mjumbe wa Allah. Alikuja mwanamke mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ewe mjumbe wa Allah, wamekuja wanaume kwako wamechukua hadithi nyingi. Anasema faj'al lana min nafsika yawman naatika fihi, tujalie sisi siku moja, tuallimna mimma allamaka Allah, ili utufundishe yale aliyokufundisha Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia masahaba wa kike walivyokuwa na hirsi katika kuitafuta dini yao. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam baadaye akaenda akawafundisha, na akawafundisha hadithi mbalimbali za kuweza kuwapa mwongozo wao ili waweze kuiendea dini yao sawa sawa. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsani ila yawmiddin, amma ba'd. Imepokewa hadithi na Abdullah bin Abbas anasema qadima ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wafdu Abdul Qais faqalu ya rasul Allah inna hadha alhayy wala nakhlusu ilayka illa fi shahri alharam fa'allimna nu'allim man wara'ana. Qala sallallahu alayhi wasallam amurukum bi arba'in wa anhaakum 'anil arba'in. Amurukum bil iman billah, وفسره فيقول شهادة أن لا إله إلا الله أن محمد رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وأن تؤدوا خمس ما غنمتم. الرسول صلى الله عليه وسلم anasema katika hadithi ambayo walikuwa masahaba katika kabila la Rabia, Abdul Qais anahadithia walivyoenda wakamwambia Rasulullah, sisi hatuwezi kukufikia wewe kwa sababu Makuraish wanatuzuia njiani isipokuwa katika miezi mitukufu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiumba. Sasa tufundishe ili na sisi tukawafundishe watu wetu ambao tulioacha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfundisha mambo ya itikadi, lakini vile vile mambo ya kiamala, lakini na mambo ya halali na haramu, na kama haya tuliyotaja. Lakini vile vile akasema anhaakum anil arba'i ad-dubai wal-huntam wal-miqyal wan-naqir, akawakataza kutumia vyombo ambavyo vinatumiwa katika kutengenezea pombe. Sasa hadithi hii inaashiria namna masahaba walivyokuwa na pupa ya kujifunza dini yao. Sisi inawezekana mwingine akawa anasema kwamba anazuiwa na kazi yake, lakini unacho kipindi cha likizo, unatakiwa ujifunze dini yako. Sio likizo inatokea unakwenda Dubai au unakwenda wapi, unakwenda kula starehe za maisha alafu dini yako huijui. Hawa masahaba walikuwa wamezuiwa kweli kweli, lakini waliokuwa wamepata upenyo walikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kujifunza dini yao. Kwa hiyo na sisi Waislamu, ili kuondoka na shubuhat na shahawati mbalimbali kwa uhodari wa watu au mashekhe ambao wao kazi yao wanataka kuwapeleka watu motoni, wana uwezo wa kuzungumza vizuri. Sasa kwa sababu umekosa misingi ya kutambua shubha na shahawa, unaweza ukaingia huko. Ndugu zangu, nimalizie hii yote inaonekana kwamba sisi tumeathirika na ulimwengu, maisha ya ulimwengu. Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Rum anasema ya'lamuna dhahiran min alhayati ad-dunya wa hum 'anil akhirati humul ghafilun, hum ghafilun, kwamba watu wanafahamu mambo mengi ya duniani, mtu bingwa katika mambo ya kidunia, lakini katika mambo ya akhera watu hawa wamekuwa wakighafilika. Leo mtu anaweza akawa na masters, ana PhD, ni profesa, lakini dini yake haitambui, kwa sababu dini hailipi. Kwamba mtu anaona akisoma dini, na hapa maana yake si lazima usome dini mpaka uwe mwanawachuoni mkubwa, ni kadri ya kujua ile misingi muhimu ambayo itakusaidia wewe kuilinda dini yako. Lakini vile vile kwamba tunasisitiza kwamba watu waisome sana dini hii ya Uislamu, na hasa katika zama hizi, kwa sababu mabishano yamekuwa ni makubwa, watu wamekuwa wakitofautiana sana, na mpaka watu wakiwa wanasema kwamba mashekhe wanatuchanganya, kwamba shekhe huyu unamsikia anasema hili ni bid'a, mwingine anakwambia hii ni sunna, mwingine anakwambia hii ni halali, mwingine anakwambia hii ni haram, hii ni shirki, mwingine anakwambia hii ni tauhid, hii ni taa, mwingine anakwambia haya ni maasiya. Sasa kama huna misingi ni rahisi wewe kuingia huko. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema faman waqa'a fi shubuhat, yoyote ambaye atakayeingia katika shubuhat, waqa'a fil haram, mtu huyo ameingia katika jambo la haram. Sasa jambo hili lisikubabaishe sana kwamba mimi nitaenda kusoma wapi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumalizia, ametoa mwongozo kwamba mambo kama haya, pamoja na juhudi zako ambazo unazozifanya, basi muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Mama Aisha anahadithia, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anasali swala zake za usiku, alikuwa akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala dua ya kufungulia sala. Anamuomba Allah, anasema Allahumma rabba Jibrail wa Mikail wa Israfil fatira as-samawati wal ard alim al-ghaibi wash-shahada anta tahkum baina ibadik fima kanu fihi yakhtalifun ihdini lima ikhtalafa fihi min al-haqqi bi'idhnik innaka tahdi ila siratin mustaqim. Haya maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amuongoze pale ambapo watu wametofautiana.
Sasa wewe unaona kwamba sura hizi, kwamba unaona kwamba sasa hivi kuna vurugu kubwa hii. Sasa muombe Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala atakuongoza. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa amalan mutaqabbala. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhtika wan nar. Wa aqimis salah.